Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga na klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Buffalo Striker Meddie Kagere. Fahamike Meddie Kagere ni miongoni mwa mastrika ambao wanafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliweza kujiunga na Simba katika msimu wa mwaka 2018 2019. Tunaona kwa sasa ni msimu wake wa tatu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na katika misimu ambayo ameweza kuichezea klabu ya soka ya Simba basi ameweza kutwaa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili, ameweza kutwaa kikombe kile cha Ngao ya Jamii mara tatu, bila kusahau ameweza kutwaa kombe lile la Vodacom Premier League tulivyokuambia mara mbili, bila kusahau ni mchezaji ambaye ameweza kucheza Ligi ya Mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande mwingine takwimu zake ni za kutisha sana. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri, na wakala wa Meddie Kagere ameweza kuthibitisha taarifa hiyo, ni kwamba klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara tayari wametuma maombi ya kumsajili mchezaji Meddie Kagere katika kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike Meddie Kagere na Simba mkataba wake unaelekea ukingoni, na mkataba huo unaelekea ukingoni na Simba mpaka sasa hawajaweza kumpa nafasi ya kuongeza mkataba. Na kwa upande mwingine kocha Didier Gomes da Rosa anaona Meddie Kagere si striker sahihi kwake, na tayari ameshaanza kufanya mazungumzo kocha yeye mwenyewe na striker kutokea Kongo katika klabu ya DC Motema Pembe anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Kwa hiyo ujio wa Kadima Kabangu unamuondoa Buffalo Striker Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambapo meneja wa Kagere huyu si mwingine ni Patrick Kagumba ameweza kuthibitisha taarifa hizo za Meddie Kagere kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambapo kwa upande wake amesema hivi: klabu ya Yanga inahitaji huduma ya striker huyo, basi wanakaribishwa kuzungumza na mimi kuhusu dili hilo kutokana na mkataba wa Kagere na Simba kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Ni meneja huyo Patrick Kagumba ameweza kuongea maneno yake kwamba kama Yanga wanamhitaji Kagere basi wasogee mezani waongee. Na kwa upande mwingine Yanga wanahitaji huduma ya mshambuliaji Meddie Kagere kwa sababu ukiangalia ni striker ambaye kwa mchezo anaocheza Yanga basi huenda akafiti kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu ni striker ambaye atakufunga kwa kichwa, atakufunga kwa mguu, atakufunga kwa miguu yake yote miwili, aidha wa kushoto ama wa kulia. Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kwa kweli akiwa uwanjani. Si jambo la kawaida kutoa kiatu cha mfungaji bora mara mbili mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kagere ameweza kutoa kiatu cha mfungaji bora mwaka 2018 19, 2019 2020, na mpaka sasa tunavyoongea katika Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kufunga mabao zaidi ya 10. Kwa hiyo ni striker ambaye kwa kweli analijua lango ama anajua kushinda, na ukiangalia muda ambao amepata kucheza katika msimu ni muda mchache sana. Huenda angekuwa na magoli mengi zaidi ya haya ambayo anayo kwa sasa, na Simba hawana mpango wa kumwongezea mkataba striker huyu. Kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba kwenda kuziba nafasi za wachezaji wale wa klabu ya soka Yanga ambao wanaondoka mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu Yanga hawana mpango na striker anayefahamika kwa jina la Fiston Razak, na tayari klabu ya Rayon Sport imeweza kuvutiwa na Fiston Razak. Vile vile Yanga watamwacha striker anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong kwa sababu ni striker ambaye hajaweza kuonyesha kiwango safi ndani ya kikosi cha Yanga, na Yanga wanaenda Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mchezaji kama Kagere ambaye ataisaidia klabu ya soka ya Yanga kufanya vizuri. Na ukiangalia bodi ya Simba inaongozwa na Mohamed Dewji mpaka sasa haijazungumza chochote kuhusiana na mkataba mpya wa Meddie Kagere. Hivyo basi huenda Kagere akajiunga na Yanga kama mchezaji huru, kwa sababu Yanga wanahitaji wachezaji wenye uzoefu na Ligi ya Mabingwa barani Afrika na mchezaji ambaye atakuwa na uzoefu na Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu si mwingine ni Buffalo Striker Meddie Kagere. Dondosha maoni yako, ujio wa Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Yanga, je, utaisaidia Yanga kufanya vizuri? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.